Dimba la Azam Complex ni shuhuda wa mchezo wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa Yanga, mchezo ambao umechezwa dhidi ya JKT Tanzania na kutamatika kwa ushindi wa goli 5-0 pale kunako dimba la Azam Complex. Mchezo huo ni mchezo ambao mashabiki wa Young Africans wamefurahi kweli kweli kuona kile ambacho kimetokea kwa dakika 90. Huenda ukawa unajiuliza Young Africans ni bora kiasi gani? Nini kocha Miguel Gamondi anafanya kwa mlengo wa kisaikolojia, pia wachezaji wakoje na wanahari kiasi gani kwa michezo ambayo wamecheza kwa hivi karibuni. Leo nazungumza na Geoffrey Mwamnyanyi, mchambuzi kutoka Azam TV. Hapa tutazungumza mengi kwa kile ambacho unatamani kusikia na kufahamu kuhusu Young Africans, hasa mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania. Naitwa Diego, picha na kupa Oliver Trend, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, karibu sana sasa mpaka pale ambapo tutafika tamati. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani za dhati na pongezi kubwa kwa Toshkago ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, kutoka Malaysia, Thailand kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Sanjari na huyo pia tunaye Vunja Bei ambaye ni muuzaji wa nguo, viatu kwa Dar es Salaam, anapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Nje pia ya mikoa ya Dar es Salaam wanapatikana hawa Vunja Bei. Karibu sana tuzungumze na Geoffrey, tuna vingi vya kujifunza na kufahamu hapa. Geoffrey, hali yako? Karibu nzuri.
Salama, habari?
Kwema.
Shukuru Mungu, usilalamiki.
Na mimi silalamiki pia.
Karibu.
Sawa. Na muda kidogo hujaona Geoffrey, ni takriban mawiki hivi yanasoma, kazi zinakwenda.
Ya, Mungu mwema, tunahesabu baraka.
Hesabu baraka. Joto la Dar es Salaam bado ni kali.
Kwa maana ipi?
Bado jua ni kali kwako ama jua halipo?
Jua linawaka kama linavyowaka kwa ajili ya viumbe vyote. Tukiondoa ubinafsi wa sisi binadamu, linawaka kwa ajili ya mambo mengi.
Okay.
Wakati sisi hatutaki jua, kuna viumbe vingine vinataka jua ili viendelee kuishi.
Sahihi.
Lakini kwa ajili ya majira ya nchi kwenye mwaka, jua linahitajika ili kutengeneza pia masika hiyo bora.
Sawa.
Yeah.
Geoffrey, pasina shaka umetazama mchezo wa jana pale Azam Complex, Yanga dhidi ya JKT. Ni mchezo ambao Yanga walikuwa na kiwango kikubwa sana uwanjani kwa namna walivyokuwa wanamiliki mpira, wanatengeneza nafasi na kufunga magoli. Binafsi uliwaona Yanga wenye ubora kiasi gani? JKT alikutana na mzigo mzito kumzidi yeye, ama uwezo wa mwalimu Miguel Gamondi umeamua mchezo kwa asilimia kubwa?
Uwezo wa Gamondi, ukubwa wa Young Africans, ubora wa wachezaji wa Young Africans, nishati ya wachezaji wa Young Africans havikuwa vina uwiano na wachezaji wa JKT Tanzania. Kitu pekee ambacho kwa kinawawianisha wao ni daraja la NBC Premier League. Lakini kwenye eneo la kiuchezaji
Nimekuelewa sana.
nafikiri hata ungewauliza wachezaji wenyewe wa JKT au ungemuuliza Mwalimu Malale 50 angekwambia tusingefurahia kucheza na timu nyingine yoyote yenye kariba kama Young Africans. Kwa hiyo ni total dominance, ni utawala wa ujumla wa mchezo ambao Young Africans waliufanya kwa JKT. Kwa hiyo maeneo ambayo walikuwa bora sana au ni bora Young Africans kwa sasa ni haya ambayo nimeyasema.
Malale 50 ni shuhuda wa ubora wa Yanga kwa hivi karibuni, ligi ikiwa inaanza takriban michezo miwili tu. Alikuwa na udhaifu wapi kiasi cha Young Africans kuweza kumshikilia na kumudu kwa asilimia zile?
Nafikiri sio Malale 50 peke yake. Mwalimu wa Asasi ya Djibouti yamemkuta, mwalimu wa KMC Maulin yamemkuta, Malale 50 yamemkuta.
Kuta pia.
Kwa hiyo si yeye peke yake shuhuda, wamekuwa mashuhuda wengi kuhusiana na ubora wa Young Africans. Na hayo ni matokeo ya uwekezaji wa wachezaji, lakini pia matokeo ya kuivuruga timu kwa sehemu kubwa sana. Unajua, moja kati ya faida ambayo Young Africans wameipata ambayo inawasaidia sana kwenye mwanzo wa msimu wa ligi ni namna ambavyo hawajavuruga sana timu yao, lakini wachezaji wakati timu nyingine wachezaji wao wako kwenye pre-season, wachezaji wao wengi walikuwa bado wanaendelea kufanya shughuli za kimpira. Kulikuwa kuna yale mabonanza ya kuchangia Samakiba, Morogoro, kina Bakari Mwamnyeto, Kibwana, kina Dickson Job, walikuwa wanacheza sana hii michezo hapo.
Mwamnyeto na Bakari na Dickson Job.
Kwa hiyo pre-season imewakuta ni kama vile walikuwa wamepata muda tu wa kufanya energy irudi kwenye miili, alafu baadaye waendelee na kazi walikuwa wanaifanya. Na ndio maana hata kwenye kosi ya Young Africans yenyewe bado kina tofauti ya fitness kwa baadhi ya wachezaji na baadhi ya wachezaji. Yaani fitness level alionayo Pacome Zouzoua haiwezi kafanana na alionayo Dickson Job.
Ya Dickson Job inaonekana iko juu, na ndio maana mwalimu anawaanzisha kwa dakika kadhaa, unakuta wengine anawapumzisha. Fitness level alionayo kwa mfano Mudathiri haya ni tofauti na alionayo pengine Hafidh Konkoni. Fitness alionayo Hafidh Konkoni hauwezi kulinganisha na fitness alionayo Clement Mzize. Mzize amekuwa akiendelea kucheza hata wakati wa ligi ilipokuwa imesimama. Kwa hiyo moja kati ya faida ambayo Young Africans wanaipata mojawapo ni hiyo. Lakini kingine ni falsafa, kutopishana sana kwa falsafa alionayo Miguel Gamondi na aliyokuwa nayo Nasri Nabi. Kilichobadilika ni playing style tu ya kwamba na hasa kwenye transition. Gamondi wakati yupo alikuwa ana eneo lake la kuanzisha kazi za uwiano wa ukabaji na ushambuliaji. Lakini Miguel Gamondi, nazungumzia Nabi, alikuwa ana hilo eneo la kiungo wa chini, anaanza kukaba, alafu timu inapiga pasi nyingi hapa, baadaye tunashambulia kwa kwenda kwa kasi kwenye goli la timu pinzani. Lakini kwa Gamondi ni timu yote inatengeneza nusu mwezi. Wakinyang'anywa mpira wanakuwa nyuma ya mpira wote na wanaanza kukupress kuanzia kwenye eneo lako. Wakinyang'anya mpira wanatawanyika wote kwa spidi kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Gamondi amekuwa nacho. Playing style yao kwa maana ya falsafa yao kwa ujumla ni ile ile. Tunapiga pasi fupi fupi, tunatembea, tunakimbia na tunafika kwenye goli la timu pinzani kwa haraka. Ukienda kwenye eneo jingine ambalo kidogo naona liko tofauti ni namna ambavyo Gamondi ametengeneza nishati ya wachezaji. Na hapa sasa imekutana na pamoja na kuwa na nishati ya timu, kuna wachezaji ambao wenyewe individuals wana nishati pia. Na wazungumza watu kama kina Max Nzengeli pia ambao wanatembea kwenye kila eneo la uwanja, zone zote anagusa, lakini humuone kama vile ndo ana endurance yake inashuka. Unaona kama vile ndio anapomaliza kufanya tukio moja ni kama vile kuna kitu kinamuongezea energy, anaanza tena upya. Kwa hiyo Yanga imekuwa bora hasa kwenye eneo la nishati. Yaani kama utaniuliza tactically nini ambacho Yanga wanazidi timu pinzani, cha kwanza kabisa Yanga ambacho wanakizidi timu pinzani ni nishati. Timu nyingine zinajua kabisa ukija kucheza na Young Africans unahitaji kukaa nyuma ya mpira, unahitaji kuwa press ili wanyang'anye mpira, unahitaji kufunga nafasi ili wasipate nafasi ya kukimbia. Lakini utaifunga hizo nafasi na utawapress kwa muda gani, na wao watakupress kwa muda gani? Yaani dakika ya kwanza inapoanza mpaka wanamaliza mchezo, wao wako kwenye pace almost ile ile. Sasa ikishakuwa namna hiyo, maana yake ufiti wenu ndio utakaoamua nyinyi mkomiti makosa kiasi gani au muwe sawa sawa kwa kiwango gani. Angalia mechi moja ambayo Young Africans hawakuanza vizuri na kucheza vizuri kipindi cha kwanza, ilikuwa ni mechi ya marejeano ya mkondo wa pili wa klabu bingwa dhidi ya Asas. Ilikuwa inaonekana kabisa Yanga walianza kwa pesi ya chini kidogo mpaka kipindi cha pili ambapo aliingia nafikiri ilikuwa ni Pacome Zouzoua, akaja akabadilisha kabisa namna ya kiuchezaji na nishati ikarejea. Mechi na KMC walikutana hiyo energy, hiyo nishati kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Mchezo wa jana unaona kabisa mpaka mechi na mwamuzi anamaliza mchezo, unaona kama Yanga bado ana hamu ya kuendelea kufanyaje, kufunga magoli. Wakati wachezaji wa JKT walikuwa wanatamani kama mpira huu uweze kumalizika. Ulimwona golikipa Mwanda wa JKT Tanzania dakika za mwishoni akawa anajaribu kuipumzisha timu kwa kutengeneza mazingira ya kwamba ana majeraha. Sasa ukichukua nishati walionayo Yanga, timu yoyote ile ambayo inakuja kucheza na Young Africans kwa sasa hivi inahitaji kuhakikisha kwamba wachezaji wana nishati ya kucheza dakika 90 kwa pesi inayofanana na Young Africans au zaidi, ndio waweze kuwawini Yanga. Vinginevyo wanaweza wakazuia Yanga kwa dakika 45 za kwanza au dakika 50 za kwanza, dakika 10 au 20 ambazo utapoteza concentration na energy yako, Yanga wanaweza kufunga magoli mengi sana, na ndicho ambacho kinatokea. Na hili gari linaendelea kuwaka kwa hizi timu ambazo zimesajili wachezaji wakubwa sana. Yaani Yanga, Simba, hata Azam, usajili walioufanya ukilinganisha na timu zingine ambazo ni mid-table, angalau na Singida ukilinganisha na timu zingine ambazo ni mid-table, nafikiri kuna mtu anakuja kufungwa magoli mengi sana kwenye michezo ya ligi kuu, kwa sababu madaraja ya wachezaji na ubora wao, mabenchi ya ufundi wameimarisha sana msimu huu kuliko pengine misimu mingine nyuma ambayo tumepata kushuhudia hizi timu zinazopigania ubingwa kwenye NBC Premier League.
Geoffrey, ukitazama Yanga kwenye michezo ambayo imecheza hivi karibuni, kumekuwa na rotation ya baadhi ya wachezaji. Jana tumemuona Lomalisa hakuanza kwenye mchezo wa jana.
Yao Kouassi pia kuna mchezo ambao hakuanza, alianza Kibwana Shomari. Kumekuwa na rotation ya wachezaji. Hii inatokana na ubora wa wachezaji waliokuwa nao, inatokana na benchi la ufundi, ama vyote hivi vitatu vinategemeana, ikimaanisha ubora, benchi la ufundi pamoja na wachezaji.
No, mimi na hii inakwenda credit kwa mwalimu Miguel Gamondi kwa sababu unajua unaweza kuwa na squad yenye wachezaji wenye class kubwa sana lakini bado ukashindwa kuwatumia. Na unaweza kuwa na wachezaji wenye class zilizotofautiana, madaraja yaliyotofautiana, lakini bado ukaweza kuwatumia. Inategemea na wewe mwalimu ni utilizer au ni developer. Nikisema utilizer nazungumza wale walimu ambao wanataka wachezaji wenyewe wawe fit, wakamue tu walichonacho wachezaji waweze kutumia kwenye plan zao. Lakini kuna wale walimu ambao wakati wanakamua ulichonacho wanakusaidia pia kuwa bora zaidi ya vile ambavyo ulikuwa mwanzoni. Kwa hiyo wanatafuta ubora wako huku wanatengeneza form ya uchezaji wako. Sasa Gamondi ni mmoja kati ya walimu ambao ni developer. Yaani hana tofauti, ndio maana nisema mwanzoni hana tofauti na alivyokuwa Nabi. Ya Nabi alikuwa anaweza kumtumia mchezaji ambao wengine hamumdhanii kwamba anaweza akafanya kazi, akakuta akafanya kazi. Tafsiri yake ni kwamba nguvu yake ya mawasiliano juu ya kupeleka maarifa na namna ambavyo anaishi kwenye nishati ya kuifanya timu iwe kitu kimoja, kuzungumza lugha moja. Gamondi na Nabi hawana tofauti. Kwa hiyo unaona hawa wote ni developers. Kwa walimu ambao ni utilizers, ni wale ambao wanataka wewe mchezaji, kwa sababu ni professional, ujitengeneze, ujitune mwenyewe, uwe kwenye nafasi ya kujiweka kuchaguliwa na mwalimu kucheza. Kama haufanyi hiko kitu, mwalimu hana haja na wewe. Kwa hiyo walimu wa namna hiyo wakikutana na kikosi kama cha Young Africans, kuna wachezaji wengine watakuwa kwenye piki ya hali ya juu kwenye form, kuna wengine watakuwa wako chini. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia namna ambavyo anafanya rotation, Zawadi Mauya amecheza, Kibwana amecheza, Joyce Lomalisa amecheza, Yao Yao amecheza, ukienda Kibabage amecheza, Hafidh Konkoni amecheza, almost timu yote kama vile imecheza. Kama kuna wachezaji ambao hawajacheza ni wachache. Kila Metacha Mnata wamecheza, labda ni Abdultwali Msheli ambaye amekuwa na majeraha hajapata nafasi ya kucheza, lakini unaona kwa asilimia 80 mpaka 90 rotation inawachukua wachezaji wote, na hiyo inakufanya timu yako iwe salama, kwa sababu si muda wote utapata wachezaji ambao unawahitaji kwenye kikosi chako ambao wanaweza kuwa salama. Mchezo wa jana anakosekana Hafidh Konkoni, anakosekana pia alikuwa ni sikumbuki vizuri alikuwa ni nani mwingine wa pili, maana Gamondi alizungumza wachezaji wawili watakosekana kwa sababu ya majeraha. Lakini kina Ali Aucho ambao walipumzika mechi iliyokuwa imepita wamecheza, kina Abubakar Salum walicheza kwenye mchezo nini alicheza.
Walicheza. Nickson Kibabage pia amecheza.
Kwa hiyo inakuonyesha na kucheza kwao kuna kuonyesha vitu vichache ambavyo ni tofauti na wale ambao wako benchi au ambao walikosekana. Lakini ufanisi wa timu kwa maana tactically inavurugika, haivurugiki. Tafsiri yake ni kwamba amefanikiwa kutengeneza rotation ambayo tactically inampa manufaa kwenye plani zote ambazo anazitengeneza, na hiyo ndio sifa ya mwalimu ambaye ni developer na sio utilizer.
Geoffrey, kila nikizungumza na wewe miongoni mwa vitu siachi kuchukua ni madini. Nimeshiba.
Karibu, karibu, karibu,
Asante sana. Imekuwa ngumu kuonana lakini Mwenyezi Mungu amesaidia, inshallah tumelifanikisha hili.
karibu tena.
Tukaendelea na majukumu sasa.
Shukrani.
Huyo ni Geoffrey Mwamnyanyi, mchambuzi kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi sana kuhusu Young Africans, hasa mchezo wa jana kiufundi, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, uwezo wa mwalimu Miguel Gamondi, kipi kinaibeba timu na kipi kinafanya Yanga kuwa bora kwenye michezo ya hivi karibuni waliocheza. Ligi kuu ya NBC inaendelea na tayari Yanga wamecheza michezo miwili. Kule kunako ligi ya mabingwa Afrika pia wamekwisha kucheza mchezo wa awali dhidi ya ASAS Djibouti na wamefanikiwa kwenda hatua inayofuata. Ngao ya jamii ilishapita. Umemsikia Geoffrey hapa akieleza kiufundi kweli kweli. Naitwa Diego Kipaza, mikono salama, picha anakupa Hollywood Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kwa heri na asante.